Leo hii kikosi cha Young Africans kinashuka uwanjani dhidi ya TRA pale jijini Arusha, na kubwa zaidi wanakosekana miongoni mwa wachezaji wao ambao muhimu zaidi katika eneo la ulinzi, lakini pia katika eneo la ushambuliaji. Fungamezo, ukitazama kikosi cha Yanga na namna ambavyo wanaenda kucheza mchezo huu wa leo, kuna maeneo yote ambayo utakuwa una athari kubwa ama unaweza kucheza na TRA?
Ukiangalia obvious Young Africans leo anakwenda kukutana na mechi ngumu sana dhidi ya TRA, na ukiangalia kukosekana kwa walinzi wake vitasa wawili wa katikati ni changamoto kubwa sana. Tunapozungumza ubora wa Young Africans unaanza katika eneo lao la ulinzi kabla ya kuanza kuangalia Prince Dube anafanya nini, kwenda kuangalia kina Alani Okello anafanya nini, lazima wasifu katika eneo lao la ulinzi, eneo ambalo limekuwa na walinzi ambao wamecheza kwa muda mrefu pamoja, eneo ambalo walinzi wake pia wamekuwa wakitumika pia katika national team pamoja. Nazungumzia hapa, namzungumzia Dickson Job na Ibrahim Bacca. Sasa kukosekana kwao obvious ni pengo kwenda kwa Frank Assinki, lakini kuingia kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, tutategemea kuona makosa mengi katika huu mchezo, hususan kuelewana kati ya wachezaji wawili. Ikumbuke ni wachezaji ambao hawajacheza kwa muda mrefu, hawajapata mechi nyingi za kucheza wakiwa pamoja. Kwa hiyo kuna nyakati pia wanaweza wakawa na lack communication kati ya Frank Assinki pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini ukiacha hivyo, quality yao pia haifikii standard na ubora ambao wako nao Ibrahim Bacca na Dickson Job. So tutegemee kuona kwamba eneo la ulinzi litakuwa na weakness, kwa sababu ukijaribu kuangalia Ibrahim Bacca ni miongoni mwa mlinzi ambaye ukiacha tu ujasiri na ushupavu wake kwenye kufanya blocking na kuzuia, lakini pia ni miongoni mwa walinzi ambao hawana kitete akiwa na mpira mguuni. Mara nyingi amekuwa akipiga pasi nyingi ambazo ni sahihi. Ukitaka pasi ndefu anapiga sahihi, pia ukitaka pasi fupi anapiga sahihi. Vile vile kwa Dickson Job, pasi ndefu, pasi fupi anapiga kwa usahihi. Lakini ukijaribu kuangalia mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Frank Assinki ni walinzi wazuri, lakini unaona bado footwork yao haipo vizuri. Jaribu kurejea katika mchezo wa Azam na Young Africans, namna ambavyo makosa ambayo alikuwa anafanya Bakari Nondo Mwamnyeto mara kadhaa ameonekana kutengeneza makosa mengi katika eneo la ulinzi. So hiyo moja kwa moja inaenda kutoa taswira kwamba huenda Young Africans wakaenda kustruggle sana katika eneo lao la ulinzi, kukosekana kwa huu muhimili wa timu. Tunazungumzia leo hii hata Mo ukizungumzia uti wa mgongo wa Young Africans unaanza katika eneo lao la ulinzi. Wale walinzi wawili ambao wametumika zaidi ya misimu mitatu pale kwa kicheza pamoja kwenye level moja. Sasa kukosekana obvious kunatengeneza gap kubwa na kutengeneza changamoto kubwa katika eneo la ulinzi.
TRA anacheza dhidi ya Young Africans ili hakikisha anaondoka na ushindi, na haya ambayo umeyazungumza mapungufu ambayo wako nao Young Africans, wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha kuondoka na ushindi? Lakini pia kwa upande wa Yanga wanapaswa nini hasa, namna ambavyo mapungufu yapo katika kikosi chao, ili na wao waweze kupata matokeo mazuri na kuendelea kutengeneza gap dhidi yao na yule ambaye anamfuatia nafasi ya pili?
Kwanza TRA mpaka hivi sasa ndiyo timu ambayo imemfunga Young Africans kwa hivi karibuni hapa nchini Tanzania.
Kipindi ambapo kunaitwa Tabora.
Yes, kipindi ambacho inaitwa Tabora United. Kwa sababu leo tunazungumzia takriban siku 400 na tuseme karibia siku 500 ambazo mpaka sasa hivi zimeshapita.
Mara mwisho ni Novemba 7 mwaka 2024.
Yes, tutagundua kwamba ni mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu Young Africans amefungwa, lakini ukijaribu kurejea utagundua kwamba timu ambayo ilimfunga ni hii TRA ambayo zamani ilikuwa inaitwa Tabora United. Kwa hiyo utazungumza ni timu ambayo inatambua ladha na utamu wa kuifunga Young Africans. So wanaenda katika mchezo wakiwa na hiyo confidence, lakini pia wakiwa wameshikilia historia ya kuifunga Young Africans, kwa sababu tukizungumza kwa hivi karibuni hakuna timu yoyote ambayo imewahi kuifunga Young Africans, sio Simba, sio Azam, labda Azam nayo msimu uliomalizika, sababu miongoni mwa timu ambazo zilichukua alama za Young Africans ikiwemo pia ni Azam FC pamoja na Tabora. So wanaenda katika mchezo, naamini kwamba wana hiyo confidence, lakini pia wana hiyo jeuri. Lakini ukiacha confidence na jeuri ya kwamba wana hiyo historia, lakini tukijaribu kurejea kwa aina ya kikosi ambacho wako nacho, aina ya wachezaji ambao wako nao, utagundua ni timu ambayo pia ina some of quality ambazo kimsingi zinaweza zikapeleka matunda kwa TRA. Unazungumzia hapa Valentin Nouma alikuwa ni miongoni mwa walinzi ambao amecheza kwenye kikosi cha Simba. Chamou Karaboue katika eneo la ulinzi unazungumza hapa Mzamiru Yassin ni miongoni mwa wachezaji, lakini pia yupo Dennis Nkane. Tutatamani tuone sasa Dennis Nkane aina ya mkataba wake wa mkopo utamruhusu kucheza mbele ya Young Africans ama haumruhusu kucheza, maana tumeshuhudia Young Africans mkataba yao wanakuwa wanatoa hiyo room kwa mchezaji wakikutana naye kutumika kucheza. Sasa sijajua kwa Dennis Nkane. Kwa hiyo ukijaribu overall kwenye kikosi cha TRA wana quality tofauti kidogo na Young Africans ambao wana quality, lakini sasa kuna mazoea, wachezaji wengi ambao walikuwa wanazoeleka kucheza Hawatakuwepo. Tunazungumzia hapa walinzi wawili kwa maana Baka pamoja na Job, kwa maana hilo ni pengo moja kwa moja. Lakini pia eneo ambalo amekuwa akicheza Depu kwa hivi karibuni imeonekana likizalisha magoli mengi, ndio mshambuliaji ambaye mwenye magoli mengi kwenye kikosi cha Young Africans. Kumkosa top scorer wa kikosi pia ni pigo. Kwa hiyo utagundua moja kwa moja Young Africans eneo la ushambuliaji litakuwa na changamoto, lakini pia eneo la ulinzi pia linakwenda kuwa na changamoto. So far mechi inaweza kwenda kuwa ngumu zaidi kwa Young Africans kwa sababu ukijaribu kuangalia TRA wao hata kama wakifungwa kwao sio story, lakini kwa Young Africans wanapaswa kupata matokeo ili mradi ku maintain kama kweli wanahitaji ubingwa. Ukijaribu kuangalia umeshadondosha alama mbele ya Azam FC, gepu la alama limepungua kwa mtu ambaye anamfuata nyuma. Kwa hiyo akijaribu kumwangalia mtu ambaye anamfuata nyuma kwa maana ni Simba, pia naye anamkimbilia kwa kasi kubwa. Kwa maana akikubali tena kuangusha alama, kwa maana atatengeneza tena nafasi nzuri ya mpinzani ambaye yupo nyuma kuweza kumfikia na kumpita. So msimu huu ukijaribu kuangalia ni msimu ambao Young Africans kuwa bingwa anapaswa kufanya kazi kubwa sana. Ni msimu ambao Young Africans anapaswa kupambana kwelikweli. Ni msimu ambao sio rahisi kwa yeye kuwa bingwa kwa sababu tayari umeonekana kuwa ni msimu mgumu, na ugumu wa msimu unaanza kwa namna tu majeraha ambayo ameendelea kujitengeneza kwenye kikosi chao. Mwanzo wa msimu wamemkosa ama wanamkosa kwa maana Clement Mzize, lakini pia unaona mpaka mwisho wa msimu pia atakosekana kwa taarifa ambazo niko nazo Dickson Job pia mpaka mwisho wa msimu. Naona hilo ni pengo kubwa, lakini ukiacha hivyo ingia toka kina Pacome anacheza lakini bado hajakuwa fit kwa asilimia kubwa. Watu waendelee kuomba dua mashabiki wa Young Africans apate nafasi ya kuendelea kucheza lakini asitoneshe jeraha. Lakini ukiacha hivyo wachezaji ambao pia wanaendelea kukosekana, so far kunatengeneza ugumu wa Young Africans kuwa bingwa. Young Africans msimu akiwa bingwa, kweli ubingwa ameupata kwa jitihada na nguvu kubwa sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.